Wewe kama msanii hakikisha umesimama na mwananchi. Mwananchi ndiye amekufanya ukawa msanii mkubwa. Amenunua muziki yako, amekuwatch YouTube, amenunua tiketi za show yako, sio serikali. Serikali inaweza kukusupport, lakini ndio ukuwe msanii mkubwa. Ukiwa na awards, ni msanii ndiye anakupigia kura ndio nashinda award. Mimi niko na over 5 million hapa. Mi ni wananchi. Wananchi ndio wamenifollow. So for me to become Eric Omondi, it is the people. We call them fans. So when God gives you, Mungu akupa ile platform, ni Mungu ndiye anakupa nyota, ni yeye ndiye anakuinua ukawa comedian ama mwanamuziki mkubwa. You must always stand with the people. Does it, simama na mwananchi. Mwananchi ndio mwenye nchi. Mimi husema mwananchi ndio mwenye nchi. That's why it's called nchi. Mwana nchi. He is the owner. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, wasanii ndugu zangu, mabeste wangu, wengine na ndugu wa kutoka nitoke. Simama tu. Unajua Rais Obama sio rais, George Bush sio rais, Kibaki sio rais, Uhuru sio rais, Moi sio rais na Kenyatta sio rais, hata Joe Biden si rais, lakini Beyonce bado ni msanii. Diamond atakuwa Diamond. Jakaya Kikwete alienda, hayupo tena. Magufuli Mungu alichukua baba yetu, hayuko na sisi. Ali Hassan Mwinyi, babake Mwinyi huyu mdogo, hayupo, lakini Diamond yupo kuanzia 2006.
Bado yupo.
Mama ataenda, Mama atamaliza term yake 5 years.
Bado ni msanii. Atumie akili. Akili kichwani.
Jay-Z yuko, Obama alitoka. Wewe Samia atatoka, tubaki na wewe. Sema bro. Mwingine aingie. Stand with the people. That office is 10 years.
Na ukiangalia wasanii si ati ni kama wataki kuwasupport wa wananchi, lakini kuna vile wengi pia wanaogopa serikali. Ukiangalia kama Chidi Benz alisema hataki anaogopa kuongelea vibaya kuhusu serikali.
Usiogopa kwa maisha. Usiogopa bro. Usiogopa bro. Unaishi careful, unaona ukidrive, una drive unaangalia green light, unapita, unakula healthy, unaenda gym, haunywi pombe, hauendi kwa ma event, alafu nini inakuangukia.
Inakuangukia.
Ukitembea tu bro, umekuwa ta block, mtu alikuwa anajenga huko. You cannot live your life through fear. Open your mouth when there's injustice, speak up about it, speak for people, because kuna reason Mungu amekupa hiyo platform. Uko na 10 million people. Speak for the people. Watakufanya nini?